Bila shaka tutaanza na makovu ya maandamano ambapo wakazi pamoja na wafanyabiashara wa kaunti ya Kiambu wamekashifu maandamano ya uharibifu wakidai wahuni hujifanya waandamanaji na kupora biashara zao baadaye. Wakazi hao walilazimika kushirikiana na maafisa wa polisi katika eneo la King'ero Kabete wakitaka kulinda biashara zao pamoja na kituo hicho cha polisi. Wengi wao waliojawa na ghadhabu wakilaani uhuni uliotekelezwa wakati wa maandamano. Abraham Gadesha anatufungulia NTV Mashinani.
Wakazi wa King'ero na bunge la Kabete wamejitokeza na kujiunga pamoja na maafisa wa polisi wakisema wameungana pamoja ili kuweza kulinda biashara zao kutokana na uharibifu wowote. Tusikize hisia zao ni zipi.
Tunachukia wale walikuwa wanaandamana au si waandamanaji au walikuja kuharibu, na sisi we believe in peaceful demonstrations. So if any case walikuja hapa kutumwa na mtu yeyote, tunakataa na tunawaambia we will not stand them coming to destroy our businesses while sisi tumefunga ndio tuungane na wale watu wenye walikuwa wamekufa. So whoever is coming here, let us warn them as a community, will not entertain any goons. Hatuta entertain goon yoyote kukuja hapa King'ero kuleta fujo. Sisi we stand with peace and bado tutaandamana but in a peaceful way. Kama hakuna peace, let it not be a demonstration.
Kuna hata rafiki yangu amechomewa gari hapa kwa watu ambao watu wajui from nowhere. Tukashikamana na askari wetu wakatuambia kuna watu wanakuja kuandamana na tuwajui, tukafukuzana na wao. Kama sisi hapa kwa hii area ya Kamoteine tulikuwa tunasema tulikuwa tunaandamana kwa peaceful way, of which walikuwa wanasema sisi hatuandamanagi.
Tumekimbizana na hao goons walikuwa wametuma, 'cause those are goons. Walifika immediately wakaanza kuchapa wakazi wa huku. Hapo ndo tulijua tuko in the same page. So mi naweza sema tumekimbizana nao huku na mapolisi tukasaidiana and mambo ikakuwa sawa. Hatutakubali watu from nowhere wakuje waharibu biashara zetu na watuchomea police station.
Aim yao ilikuwa kuja kuchoma police station, but tumekataa, tumezuia. Haina haja as in area yetu iende chini juu ya watu wa mbali, but tumeikataza na tumesimamisha.
Wanabiashara wanalipia gharama ya wanasiasa wakiguruzana na wakivutana kule nje. Hakuna vile tunaweza fanya maandamano na tufanye kusikizwa na dunia kama tunagadamiza wanabiashara. Ni haki, kila mtu ako na haki ya kusema yale anayotaka kisiasa. Kama wewe uko na shida na hii serikali, ni haki yako kusema vile. Kama wewe uko na haja kuunga serikali mkono, pia ile haki imewekwa katika katiba yetu. Na kwa mujibu wa sheria hii yenye yanafanyika nyuma yangu sio mazuri hata kidogo.
Wakazi hawa wamesema hawatakubali wahalifu kuharibu biashara zao pamoja na ofisi za umma. Abraham Gadesha, runinga ya NTV kutoka King'ero, Kabete, kaunti ya Kiambu.
Asante Abraham. Mtazamaji wangu, uharibifu mkubwa zaidi umeendelea kushuhudiwa kwenye afisi za kaunti ndogo ya Molo. Hii ni baada ya waandamanaji kuvamia afisi hizo ikiwa ni mara ya pili sasa na